Karibu tena katika channel yako pendwa. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, na kuomba subscribe, like, share video zetu kwa watu wengine ili ujumbe huu uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Huenda umekuwa ukitumia application mbalimbali za Adobe ikiwemo labda Adobe Photoshop au Adobe Illustrator. Sasa moja ya changamoto ambayo imekuwa ikijitokeza katika application hizo kwa siku za hivi karibuni ni kuhusiana na changamoto ya hizo application kukutumia message kwamba this app will be disabled in 5 days, ama wengine wakiwaambia siku 4, wengine siku 3, nategemeana na wewe hiyo message imekufikia kwa siku ngapi. Hatua ya kwanza unapaswa kuifahamu hiyo application ambayo una changamoto nayo, alafu baada ya hapo nitaenda kueleza jinsi ya kuweza kusolve. Mfano mimi nitaenda kutolea mfano Adobe Illustrator kwa njia rahisi zaidi. Moja kwa moja utaingia kwenye sehemu ya utasearch hapa Windows Security, mimi tayari hapa, utabofya OK, itafunguka. Baadaye utakuja kwenye Firewall and Network Protection, utabofya hapo. Itakuja hii hapa. Ikishafunguka unakuja hapa kwenye Advanced Setting, utapress OK, itafunguka hii. Ikishafunguka utaona hii hapa imeshafunguka, utapress hiyo. Basi hii tunaweza tuka minimize. Baada hapa kifuatacho tunaenda kuitengenezea sheria mpya ile application ambayo tunaona tunapokea ujumbe wake. Ambacho kifanya utakuja hapa kwenye inbound rules, utabofya hapo, alafu baada hapo tunaenda kutengeneza new rule au sheria mpya hapa kuhusiana na application hiyo. Utakuja kuna select application au kwenye program, utabofya program, hizi zingine nazo, uta press next, and then hapo utakuja kwenda kuselect hiyo application yako iko sehemu gani. Kuna njia mbili za kuweza kuipata application. Njia ya kwanza ni kuweza kuingia hapa kwenye setting, alafu kaje ukaselect application yako, uta right click, alafu naenda kwenye more, naenda kwenye open file location. Moja kwa moja utakuta hii hapa. Ambacho utakifanya utacopy hii, unakuja hapa au copy to path kama wale ambao wanatumia Adobe Windows 11 au Windows 11. Kwa hiyo utacopy hiyo, hatua ya kwanza, lakini hatua ambayo ni rahisi zaidi na ina function kwa 100%, basi ambacho nakifanya ni kuingia tu hapa kwenye application, alafu fahamu kwamba ile application yako iko sehemu gani. Kama hapa unaona kwamba application yetu inaonyesha, nitakuonyesha kwa hapa. Utaona hapa nipo copy inaonyesha iko local disk C kwenye program data, Microsoft Windows start menu kwenye programs, ndio inapatikana hapa. Basi moja kwa moja na mimi nimeshaifungua hii hapa, utakuja na select hapa, una press OK. Baada ya hapo ambacho nikifanya uta press next. Baada hapo tunakuja kwenye ku block the connection, uta block the connection na hizi zote uta block hivyo hivyo, uta mark. Baada hapo tunakuja tuandike Adobe Illustrator. Unaona Adobe Illustrator, hilo jina unaweza ukamaki kwa sababu tutatengenezea tena. Baada hapo tutakuja tuna finish, na maana kwamba tumetengeneza sheria mpya. Hii ni sheria ya inbound rules. Ambacho tukifanya unafuata sheria hizo hizo kwenye outbound rules. Ambacho tukifanya tutakuja tu kwenye new rules hapa, vile vile kwenye program tutaenda pale pale tuna select ile program yetu, tuta select ile program yetu hii hapa, tuta select hii hapa moja kwa moja. Baada hapo napiga next, tuna block the connection and then hizo tuna mark kama hazijawa marked. Baada hapo tunairudi ile Adobe Illustrator ambayo tulisha iandika awali, uta press OK. Kwa hiyo baada ya hapo hiyo changamoto yako ya kuweza kureceive message error kutoka Adobe huwezi ukaipata tena, iwe utawasha data ama hautowasha data. Hii ndio njia rahisi ya kuweza kusolve changamoto hii ambayo imekuwa ikiwatesa watu wengi zaidi. Kama una changamoto, tafadhali niandikie kwenye comment nami nitakusaidia.